My panelists and our moderator are standing by.
Ajili ya jopo la tatu.
This is a two-part conversation.
Na tayari wanajopo wako tayari. Sasa hapa tutakuwa na mjadala dabali.
The first part of the conversation really takes on the invitation from the minister and looks at the role of international partners in the acceleration of energy transformation on the continent.
Sehemu ya kwanza ya mjadala itakuwa ikiangalia mwaliko kutoka kwa mawaziri na kuona je, kazi ya wadau wa kimataifa au wabia wa kimataifa katika kuharakisha mageuzi ya nishati Afrika yatakuwaje.
Moderating this panel discussion is Andrew Herscowitz.
Na atakayekuwa mwenyekiti hapa anaitwa ndugu Andrew Herscowitz ambaye yeye ni afisa mtendaji mkuu akitoka Rockefeller Catalyst Capital.
He is the CEO of Mission 300 Accelerator at the Rockefeller Catalytic Capital. Let's give Andrew a round of applause as he makes his way up.
Tumkaribishe anapokuja hapa.
And joining Andrew on stage, please let me welcome Senator Claudio Barbaro, the Vice Minister for the Environment and Energy Security from Italy.
Na watakao kuwa wakiungana na ndugu Andrew, naomba nimlete kwenu Seneta Claudio Barbaro ambaye yeye ni naibu waziri wa mazingira na usalama wa nishati kutoka Italia.
Welcome, sir. Mr. Jin Liqun, the President and Chair of the Board of Directors at the Asian Infrastructure Investment Bank.
Tutakuwa pia na Jean Lukwam ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa benki ya AIIB, Daktari Mohamed Al-Jasser ambaye yeye ni rais wa benki ya maendeleo ya Kiislamu.
Welcome, sir. Thank you so much. Dr. Mohammed Al-Jasser, the President of the Islamic Development Bank. Let's give Doctor a big round of applause. Thank you so much.
Makofi ya kutosha anapokuja hapa mbele yetu.
Mr. Rémi Roux, the CEO of the French Development Agency.
Lakini pia tutakuwa na ndugu Remy Roux ambaye ni afisa mtendaji mkuu wa AFD.
Thank you very much, Mr. Roux. Let's give him a round of applause.
Tumpigie makofi anapochukua nafasi yake.
And we close off this panel with Dr.
Na tunamaliza jopo hili kwa Dr.
Mahmoud Kenneh, the Regional Director and Regional and Special Representative of the President at the OPEC Fund.
Mahmoud Ken ambaye yeye ni mwakilishi mahususi wa OPEC Fund.
Let's give Mr. Kenneh a big round of applause.
Tuwapigie makofi ya kutosha wanapokaa katika nafasi zao.
Andrew, I hand over the floor to you at this point.
Sasa Andrew, karibu uwe mwenyekiti wa jopo hili.
Thanks so much, everyone. Good afternoon. I would like to say this is the most important panel of the day, and with all due respect to President Adesina, who's here, I think he will get this because we talked about this morning the amount of money, and especially concessional money, that's going to be needed to make sure that we succeed on Mission 300.
Asante sana, habari za mchana. Ninaweza kusema kwamba hili ni jopo muhimu sana katika majopo yote yaliyotokea leo. Mheshimiwa Rais Adesina, usinielewe vibaya, lakini tumezungumza tangu asubuhi hii juu ya kiwango kikubwa cha fedha ambacho kitahitajika katika kuhakikisha kwamba ajenda 300 inafanikiwa.
We heard President Banga say the World Bank is bringing $30 to $40 billion and so much of our IDA money, but this is a whole different group of people.
Tumemsikia Rais Banga akisema kwamba karibu bilioni 30 mpaka 40 zinatolewa katika kufanikisha hili. Nadhani hili ni kundi au ni jopo tofauti, na ili ajenda 300 iweze kufanikiwa, tuhitaji tu Benki ya Dunia na Benki ya Maendeleo ya Afrika, lakini tunahitaji wanajopo hawa pia waweze kutoa mawazo yao kwa ajili ya kufanikisha.
And for Mission 300 to succeed, it requires a big tent. It can't just be philanthropy and the World Bank and African Development Bank, but it requires all the people who are going to be on this stage over this panel. So I'm really excited to moderate this session. I'm Andy Herscowitz. I'm the CEO of the Mission 300 Accelerator, which is housed within the Rockefeller Foundation through Rockefeller or RF Catalytic Capital.
Mimi ni Andrew Herscowitz, afisa mtendaji mkuu kutoka Rockefeller Catalyst Capital au taasisi ya Rockefeller, ambako kazi yangu hapa tu ni kusaidia kila mtu aweze kusema hapa ili tuweze kufanya kile cha msingi kuweza kusababisha yatokee yale ambayo yanatarajiwa kutoka kwetu.
And my role is basically to help nudge everybody and make sure that we're doing what we need to do to be able to deliver, but we're doing more than that. The Rockefeller Foundation through RF Catalytic Capital already working with the Global Energy Alliance for People and Planet, we've already delivered on 23 technical assistance projects that are going to help jumpstart World Bank and African Development Bank projects, specific projects that are going to help us reach that $130 million,
Sisi kama Rockefeller Catalyst Capital tunafanya kazi na Global Energy Alliance. Tayari tumekwisha kufanikiwa kutoa misaada au miradi 23 tukishirikiana na Benki ya Maendeleo ya Afrika ambayo itahakikisha kwamba watu milioni 300 wana uwezo wa kupata nishati katika ukanda huu wa kusini mwa jangwa la Sahara.
the 130 projects that help us reach our 300 million person goal. So we've got the pipeline. Mission 300 is different than anything else that's ever been done, because as we heard this morning, we're bringing in philanthropic capital and other capital from development partners to help de-risk projects to drive that private sector investment.
Kwa hiyo ajenda 300, misheni 300 ni ya pekee sana. Kama ambavyo tumesikia hapa, tunaleta mitaji kutoka wadau wa kimaendeleo, kutoka kwa wafadhili kwa ajili ya kuhakikisha sekta binafsi inaingia katika uwekezaji.
There's going to be a few framing questions that I just like to share with everyone that our panelists are going to try to address, and then we have some specific questions for them.
Kutakuwa kuna maswali kadhaa ambayo nitataka kuwamegea au kuwapatia wanajopo, alafu kutakuwa kuna maswali mahususi ambayo nataka wao wayajibu.
But specifically, the general gist of this is that given the scale and urgency of Mission 300's objectives, how are we as organizations positioning ourselves to support Mission 300 and specifically the Energy Compacts?
Kiufupi ni kwamba ukiangalia skeli na uharaka wa malengo ya ajenda 300, sisi je, kama taasisi tumejipanga kwa namna gani kuhakikisha kwamba tunaunga mkono ajenda 300?
Are there strategies or approaches that we're prioritizing that could align with or enhance its impact?
Mikabala ipi tunatumia?
And what do we see as the single most critical actions that stakeholders must prioritize today to ensure that Mission 300 achieves its objectives by 2030?
Tunatumia ipi sisi kama wadau ambazo lazima wekwe na kupewa ili kuhakikisha ajenda 300 inafanikiwa?
And more importantly, who else should be invited to join this effort?
Na la muhimu zaidi, nani akaribishwe sasa kuwa sehemu ya jitihada hizi?
So I'm going to start right away with Rémi Roux from AFD.
Nitaanza na Remy Roux ambaye anatoka AFD.
And so, Rémi, I'll turn to you and ask you, AFD is one of the most important financiers of energy infrastructure in Africa.
Remy, ninakuja kwako na nataka kukuuliza, AFD ni miongoni mwa wafadhili wakubwa sana wa miundombinu ya nishati Afrika.
How is AFD going to be contributing to help make Mission 300 succeed?
Je, AFD inawezaje kusaidia mkakati huu wa ajenda 300 kufanikiwa?
Merci Andrew. Bonjour, bonjour à tous.
Asante. Habari za asubuhi kwenu nyinyi nyote.
Quelques mots en français and I will switch to English if you prefer.
Nitaendelea kwa Kifaransa, lakini naweza kuzungumza Kiingereza pia kama mkihitaji.
D'abord pour remercier les autorités de Tanzanie pour leur accueil et bien sûr mon ami Akin, la Banque africaine, mon ami Ajay, la Banque mondiale, Raj, la Rockefeller, GIAP, all colleagues Proposing the world this Mission 300, which is so, so important.
Kwanza nipende kushukuru mamlaka za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutukaribisha hapa, na rafiki yangu Akin wa Benki ya Afrika na kutoka Benki ya Dunia Na wenzangu wote ambao mmeleta wazo la ajenda 300, ni wazo la muhimu sana kwa kweli, tunaliunga mkono kutoka upande wetu.
Full support, of course, from our side. This is a no-brainer, access to energy.
Ili ni wazo jema kwa ajili ya kuhakikisha nishati inapatikana, na mkabala huu wa ujumla wa upana nadhani ni wa muhimu sana, kwa sababu hiyo ndio nukta ya kuingilia katika mjadala huu.
And of course, with this holistic approach, you are proposing SDG 7 and beyond, of course, as the entry point in the discussion. AFD, as you said it, Andrew, it's about 2 billion euro investments in the energy sector each year.
Mimi nadhani AFD kama ambavyo umesema ina uwekezaji wa euro bilioni 2 inatoa kila mwaka kwa upande wa Afrika, na nadhani uwezo wa watu wengi kufikia nishati ni jambo la kimkakati sana.
Access is very strategic for us. It's about 100, 150 million euro investment and a portfolio of 2 billion on our balance sheet
Ni kama tuna uwekezaji wa bilioni 2 katika fedha zetu tulizonazo na ambazo zinatekelezwa sasa kwa upande wa Afrika.
that is implementing this day. I want also to remind all of you what we did in Paris about clean cooking under the leadership of Fatih Birol.
Ninataka pia kuwakumbusha ninyi nyote kile ambacho tumekifanya Paris kuhusu nishati safi ya kupikia
In this perspective, AFD committed for 100 million euro on clean cooking, especially which is part of the equation.
chini ya uongozi wa Fatih Birol. Katika mkabala huu AFD ilijidhatiti kutoa euro milioni 150 kwa ajili ya nishati safi ya kupikia.
My own president, President Macron, he really supports the Mission 300.
Rais Macron wa Ufaransa anaunga mkono ajenda 300 na amekutana na Haj na taasisi ya Rockefeller siku ya Ijumaa.
He met with Raj and the Rockefeller Foundation on Friday, and so I think he will commit himself tomorrow for the high-level session.
Nadhani kwamba atajidhatiti zaidi kesho kwa ajili ya mkutano wa wakuu wa nchi katika na nadhani tu hapa najaribu ladha hizi za awali, lakini ni kusema kwamba tunataka kuwa wabia wa msingi na tutakaotoa kiwango kikubwa hapa katika kuhakikisha ajenda 300 inafanikiwa, na inaweza ikawa ni kuongeza mpaka 50% ya kile ambacho tumekuwa tukikitoa mpaka kufikia 2030.
So only the teasing part on my side, just to say what we really want to be a key partner with significant figures of Mission 300, and it will be probably about a 50% increase from what we are already doing by 2030. So maybe a bit too early, Akin, but
Nadhani ilisemwa pia mapema, lakini msiwe na shaka kuhusu hilo.
just don't doubt. And it's of course a commitment by AFD Group.
Ni kujitoa kwetu kwa upande wa kundi la AFD, ni upande wa umma, lakini pia AFD na upande wa sekta binafsi ambako tuna kitu kinaitwa Proparco, ni kwa ajili ya kujengeana uwezo na kutoa msaada wa kiufundi na mafunzo ya amali, na tuna kitu kinaitwa Expert ambako ni kwa ajili ya kutoa kifurushi sasa ambacho kinajumuisha fursa hizi zote za kuleta pamoja sekta binafsi na sekta za umma.
So it's the public side, AFD, but it's also the private side through our subsidiary called Proparco. And it's also the capacity building, technical assistance, vocational training that our second subsidiary called Expertise France can also provide in packages that would include it all, bridging public and private, because we know the solution for access will be private probably, but will still have a significant
Tunadhani pia kwamba bado tuna hatua za kufanya kuhakikisha umma au upande wa umma unashiriki.
on-grid, significant public component. Of course, I want to thank the European Union because many of the projects we are financing, and Italy and Germany are in the Team Europe scheme, and also embarking EU resources that are so, so, so precious for the concessional part of this work.
Upande wa Umoja wa Ulaya, nadhani sehemu ya miradi tunayoifadhili upande wa Italy, Ujerumani na timu ya Ulaya kwa ujumla au kwa mradi huu, nadhani tunaleta pia rasilimali kutoka Umoja wa Ulaya ambazo ni za muhimu sana kwa ajili ya kufanya ufadhili huu wa kimataifa.
Last, I like the idea of national compacts.
Mwisho, napenda kusema, napenda wazo la kuwa na makubaliano ya kikanda au ya nchi mahususi ambako sasa si kitu kile kile, lakini ni kusema kwamba kwa huu mradi tulionao wa JETP hasa kwa upande wa Afrika Kusini ambako sisi ni sehemu, tunajua kwamba
I connect that with the country platforms work that is ongoing. Also with the, it's not the same countries, but with the JETP initiatives, especially in South Africa, we are part of it, because we know in the end it rests on the country, it rests on the demand side, and there's no one-size-fits-all solution, of course.
kuna upande wa uhitaji na ugavi, na hatuwezi kuwa na utatuzi wa aina moja kwa ajili ya nchi zote.
We know we're working in Ivory Coast and Tanzania on extending the grid, on-grid solutions.
Kwa mfano tupo Ivory Coast na tuko Tanzania ambako tunataka kuhakikisha tunaleta tatuzi za kijani.
We are working in DRC, in the Cabinda region, about innovative off-grid solutions.
Tunafanya kazi Kongo upande wa Kabinda katika kuhakikisha kwamba tunaleta tatuzi za kijani katika gridi za umeme za nchi hizi.
So that will be the combination of all these projects that will make a difference.
Kwa miradi hii tunadhani italeta tofauti katika nchi hizi husika, na pia naamini Mheshimiwa Waziri Nchemba amesema kwamba tunafanya kazi na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili tuweze kuhakikisha tunafikia matokeo makubwa zaidi ya mabadiliko ya kinishati ili tuweze kufikia malengo yetu ya pamoja.
Of course, following, and that's also the minister just said it, what we are working with the government of Tanzania, with the best possible trajectories, transition trajectories to reach our common goals. Thank you.
So everybody knows I'm actually keeping score up here
Asante sana.
Kila mtu anafahamu na nitakuwa naangalia hapa alama za dhamira ambazo kila mtu anatoa.
of the types of commitments that we're going to get from everyone. And Sefemi maybe is not able to announce a specific number today, but we're going to be watching closely over the next day to see what the contribution is, and I think it's going to be a good one, and we're all going to be very happy with it.
Labda kila mtu hawezi kutoa tarakimu maalum leo, lakini tunaweza tukaangalia kwa siku ya kesho kwa kila nchi kutoa dhamira, kueleza dhamira yake.
I'm going to turn to Mr. Jin right now.
Naomba sasa niende kwa Jean White sasa.
We consistently hear calls for re-engineering the global financial architecture.
Tumekuwa tukisikiliza kuhusu utekelezaji wa mpango wa kimataifa wa masuala ya umeme.
In fact, I'm one of the people who screams really loudly about this all the time. But basically to be a better fit for purpose for the needs of developing countries, lower interest rates, local currency Financing, scaled blended financing.
La jambo hili itakuwa ni muhimu kwa nchi zinazoendelea, hasa Riba, kutafuta fedha, lakini kupanua mifumo ya upatikanaji wa fedha, na nchi kadhaa zimekuwa zikiitikia swala hili, lakini jambo la muhimu ni ushiriki wa sekta binafsi kwa ajili ya kuendeleza nishati endelevu kwa watu wote, kuongeza uwezo wa upatikanaji wa fedha za ndani kule Nigeria na sehemu nyingine.
Mission 300 is responding to the call by bringing together a broad range of public and private development actors. In fact, one of the things that the Rockefeller Foundation and RFCC is doing is we're going to be supporting Sustainable Energy for All in helping them pursue some local currency financing solutions starting in Nigeria and then working out elsewhere. What do you see AIIB's role in this construct, and what can we expect from the bank in terms of working with others and delivery over the next 1 to 3 years?
Ni jambo gani unaliona hasa kwenye nafasi au mchango wa AIIB katika kuchangia katika kuleta maendeleo kwenye miaka 20 ijayo, miaka 10 ijayo?
Thank you. Thank you very much. Asian Infrastructure Investment Bank, AIIB, certainly is less well known in this part of the world than the World Bank Group, African Development Bank, Islamic Development Bank.
Benki ya miundombinu benki ya uwekezaji wa miundombinu AIIB imekuwa ikishirikiana na Benki ya Maendeleo Afrika na hii ni benki ya Kiislamu, na
But we actually are now having almost half of the sub-Saharan African countries become our members, from 67 founding members all the way to 110.
tumeshafikia nusu ya nchi za Afrika kusini mwa jangwa la Sahara. Tumekuwa tukifadhili kutoka mwaka 2010 kusini mwa jangwa la Sahara tayari wanaelekea kuwa wadau wetu au washirika wetu wa karibu.
And a couple of sub-Saharan African countries are now on their way to be members. So Africa, particularly sub-Saharan Africa, is very much relevant to us, or we are very much relevant to you.
Afrika hasa kusini mwa jangwa la Sahara ni watu muhimu sana kwetu, na sisi sote kila mmoja ni muhimu kwa mwenzake, na tuko tayari katika kutekeleza ajenda hii ya 300.
We are fully supportive of Mission 300. When you look at the data, for instance, over the last 2 decades, out of the $2.8 billion of renewable energy investment, Africa, sub-Saharan Africa, only receives 2%.
Kwa miongo miwili sasa, dola bilioni 2.8 tumewekeza katika nishati jadidifu kwa Afrika, na kwa Afrika ni kama 2% tu ya fedha hizi zote, na watu karibia milioni 300 hawana umeme.
And 300 million people without access to electricity is not to be tolerated.
Hili si swala la kuvumilika na lazima tubadilishe hali hii.
This has to be changed. So we are working very much, we are very much committed to be working with other multilateral development banks.
Kwa hiyo tunafanya kazi na tumedhamiria kwa dhati kufanya kazi pamoja na benki nyingine za kimataifa kwa ajili ya kujenga mifumo madhubuti.
We work on system. We need to work on system. My friend Adesina, President Adesina, you know, we've been consulting each other for many times, and I also talked to Ajay Banga, the World Bank head, and all the others.
Mwenzangu, rafiki yangu Rais Adesina wa AfDB, tumekuwa tukiwasiliana mara kwa mara na tumekuwa tukijadiliana pia na Benki ya Dunia na wadau wengine wote, na kwamba tumedhamiria kufanya kazi pamoja kutafuta rasilimali fedha karibia dola bilioni 9, sio fedha kidogo, na hizi ni rasilimali fedha zitakazokusanywa kutoka kwa washirika hawa mbalimbali ya kifedha kwa ajili ya miradi hii, na ni jambo la kutia moyo na ni jambo la muhimu kupata fedha kutoka mashirika ya kibinadamu pamoja na taasisi za kifedha kwa ajili ya kuboresha ustawi wa maisha ya Waafrika.
But we should really work together to mobilize resources. $90 billion is not a small number. And all of the financial resources put together from all these MDBs, DFIs are certainly not enough. So I think it's very interesting, very important for us to mobilize the private sector and philanthropists and all of those who are interested, who are committed to improving the livelihood of the African people. So how much we can do? We are already having operations in Cote d'Ivoire, Rwanda, and
Tunaloweza kulifanya kwa sasa, tayari tuna operation kule Ivory Coast, Rwanda, na kwa sasa tuna mradi mkubwa unaoandaliwa kwa baadhi ya nchi hizo, na tunatarajia kuwa na mradi Ethiopia, Kenya na Senegal, Benin, na huko tuko tayari kuanzisha miradi hii.
we have a big pipeline in some of these countries. We intend to do projects in Ethiopia, Kenya, and Senegal, Benin. We are ready. We are ready. And here I like to pledge $1 billion to $1.5 billion to support Mission.
Na hapa ningependa nitoe ahadi yangu kwamba tutachangia dola bilioni 1.5 kwa ajili ya kuunga mkono ajenda hii.
I just added it to the scorecard here.
Na nimeshaongeza
So.
Yeah, you know, I think I feel still very sorry.
hapa kwenye alama zako. Naomba radhi kwamba ni
Only $1 billion or $1.5 billion, is this enough? I can tell you it's certainly not enough, because this is not the limit.
dola bilioni 1.5 sio ni kiwango ambacho tunaanzia nacho, lakini tutaendelea kutenga fedha zaidi, na napenda tuzielekeze rasilimali fedha hizi kwa ajili ya Afrika na hasa kwa ajenda yetu ya 300.
We will continue to allocate resources. So I want to focus these resources for Africa to Mission 300. Of course, we can still do something else.
Tunaweza tukafanya mambo mengine zaidi.
One point I have highlighted again and again to other members, regional members, European members, why we should support Africa and sub-Saharan Africa.
Jambo jingine nililolibainisha na ambalo nimelieleza mara kwa mara ni kwamba nchi wanachama wengine, nchi za kikanda na kwa nini tunatakiwa kuisaidia Afrika hasa kusini mwa jangwa la Sahara?
Because this is the future in the 21st century.
Kwa sababu huu ni mustakabali wetu
Africa is going to be the growth engine.
kwa karne ya 21 hii Afrika itakuwa ni nchi iliyoendelea, itakuwa kwenye kitovu cha ujenzi wa viwanda, zitakuwa ni nchi za mfano kwa matumaini ya maendeleo ya kiuchumi katika ulimwengu huu.
Africa is going to move on the curve of industrialization. And Africa will be the model state, model continent in the whole, in this world, that you can strike a proper balance between improve the livelihood of the people and protect the wildlife.
Tunatakiwa kuweka uwiano bora kati ya ukuaji wa uchumi na ustawi wa watu na kulinda maisha yao, na hili ndilo tunalopaswa kulifanya kwa sasa.
This is what we should do. And also,
Na lakini pia niliwaeleza wenzangu katika timu ya viongozi ndani ya benki, na nimewaeleza pia wanachama wa kikanda kwamba tunapotenga fedha katika kila dola moja inayotumika kusini mwa jangwa la Sahara,
told my colleagues, in the management team and in the bank and others, and also I told the regional members, when we put $1 in Africa, Sub-Saharan Africa, does not mean Sub-Saharan Africa is $1 richer, Asia is $1 poorer. That's wrong.
sio kwamba Afrika ni tajiri na Asia ni maskini, lakini hilo sio sahihi, kwa sababu tunapotenga dola moja kusini mwa jangwa la Sahara, tunataka kujenga muungano bora kati ya Afrika na Asia, na tunafanya kazi kwa pamoja kuitengeneza keki yetu hii kuwa kubwa zaidi ili iweze kututosha wote, na tunahitaji kuwa na mifumo jumuishi.
This is a zero-sum game. It's not right. When we put $1 in Sub-Saharan Africa, we improve the connectivity with Asia and others, and then we work together to make the cake bigger and bigger and bigger. That's why I think we should be inclusive. Some people ask me, okay, you have 120, 110, and you have so many members.
Kwa mfano unaweza kuwa na dola 110, sawa.
Yes, we have members across the whole world.
Sisi tunao wanachama wengi zaidi duniani kote, na katika kila bara tuna wanachama isipokuwa katika bara la Antarctic.
In each every continent, we have members except Antarctic. And so people ask me, are you going to change the title of the bank? I said, no, no, because Asia, Africa, Latin America, triple A.
Je, tutabadilisha jina la benki? Nimesema hapana, kwa sababu Afrika na Amerika ya Kusini
Good enough. Thank you.
So that was fantastic.
tumejiwekeza zaidi.
With a $1.5 billion commitment, you can speak as long as you want.
Asante. Ni jambo la kufurahisha kwamba tumepata ahadi ya dola milioni 1.5.
I would present a challenge to all of our colleagues from the African countries themselves. Tomorrow, your heads of state will be speaking.
Kwa hiyo kesho wakuu wa nchi watazungumza.
I would encourage all of them to make their own commitments from their own budgets as well to what they're going to do to advance Mission 300.
Ningependa pia wakuu wa nchi kesho waweze kuahidi kiasi cha fedha watakachokichangia kwa ajili ya mpango huu wa pamoja.
So it can't just be us. We all have to do this together. Now, my friend Dr. Al-Jasser, we met yesterday, and I tried to get a number out of him, and he said he was sharpening his pencil and was holding his cards close.
Kwa rafiki yangu Dr. Jasa tulikutana jana, alisema anaendelea kuweka mambo yake sawa kwa ajili ya kuahidi, lakini jambo la muhimu ni kwamba tumekuwa na mshirika muhimu sana kwa ajili ya Afrika.
But more importantly, you're such an incredible and important partner to Africa. The Islamic Development Bank has been working here for so many years, and so many of the countries that are members of the Islamic Development Bank are compact countries as well.
Benki ya IIB imefanya kazi ndani ya Afrika kwa muda mrefu pamoja na Benki ya Maendeleo ya Afrika pamoja na taasisi.
The Islamic Development Bank works in many of the countries that are going to enter into compacts tomorrow, as I just mentioned, as well as other African countries that are in the process of negotiating compacts.
Benki hii imekuwa ikifanya kazi katika nchi mbalimbali za Afrika, hasa katika nchi za Afrika. Kwa sasa hivi wapo kwenye mchakato
I think we're going to see a few more during the World Bank spring meeting.
wa kukubaliana mpango wa pamoja.
How do you believe that these countries can take advantage of the Islamic Development Bank's tools, and what specific tools do you think can be deployed to accelerate energy access specifically?
Ni kwa kiasi gani nchi hizi zinaweza zikanufaika na mifumo ya benki za Kiislamu kama nyenzo muhimu ya kuharakisha upatikanaji wa nishati kwa watu wote?
Thank you very much. And Bismillah ar-Rahman ar-Rahim.
Asante sana.
At the outset, I would like to thank the government of Tanzania, the World Bank, the African Development Bank, Rockefeller Foundation, for organizing this very timely get-together on such a critical element of development.
Mwanzoni kabisa napenda kuishukuru serikali ya Tanzania na Benki ya Dunia, Benki ya Maendeleo ya Afrika, Rockefeller Foundation kwa kuandaa mkutano huu muhimu wa kutukutanisha pamoja, ambao ni kipengele, ni swala muhimu sana kwa ajili ya maendeleo ya nchi zetu, na sisi wote ni wataalamu wa maendeleo kwa namna moja au nyingine, lakini swala la umeme ni huenda ni miongoni mwa vipengele muhimu ambavyo hatujakipa kipaumbele muhimu.
We are all development specialists in one way or another. But electricity is probably one component that we have not paid sufficient attention. We paid attention, but not sufficient. And I say it's not sufficient because of what was said this morning.
Nasema hatujaweka kipaumbele muhimu kama nilivyoeleza asubuhi kwamba kwa sababu umeme ni kichocheo, ni ndio mfumo wa damu wa maendeleo ya nchi yoyote.
It's the bloodline of development. It is a human right. It is a prerequisite for any activity. All of us remember when COVID hit, about between 1.5 to 2 billion children did not have education.
Kwa hiyo kipindi kile tulipokabiliwa na uviko, watoto milioni 1.5 hadi bilioni 2, bilioni 1.5 hadi bilioni 2 waliathirika kwa sababu hakukuwa na mtandao wa intaneti.
Why? Because they didn't have internet. But actually, it wasn't the internet, it was the electricity that wasn't there, and that prevented the internet, that prevented that level of education.
Lakini sio swala la intaneti, ilikuwa ni swala la umeme, kwamba umeme ulipokosekana intaneti haikuweza kupatikana.
So what's going to happen to these children when they grow up and to their communities and to their society?
Kwa hiyo watoto wengi waliathiriwa kwa kukosa elimu, na hii kuathiri jamii zetu nyingi zaidi.
So we have to do as much as we could.
Kwa hiyo tunatakiwa kuongeza jitihada zetu.
We in the Islamic Development Bank, and for those who don't know the Islamic Development Bank, it's a multilateral development bank with 57 member countries.
Sisi katika Benki ya Maendeleo ya Kiislamu, kwa wale ambao hawajui kuhusu Benki ya Maendeleo ya Kiislamu, ina nchi wanachama 57, asilimia nchi 27 ziko hapa Afrika, na sehemu kubwa ya shughuli zetu ni kuhusiana na umeme.
27 of them are here in Africa. And energy, including electricity, has taken the largest share of our financing. We have done about $77 billion of financing
Tumesha karibia dola bilioni 7.7 zimeelekezwa kwenye nishati, na kwa Afrika peke yake nchi 27 wanachama, nchi 25 wanachama zimenufaika na dola bilioni 33.
for energy. And in Africa alone, about 25 member countries benefited to the tune of $33 billion. And we are very active in In various countries in Africa now, in the past, and of course, in the future.
Na nchi mbalimbali za Afrika zimenufaika na huko nyuma zimenufaika, na tunatumaini pia hata huko mbeleni zitanufaika.
So we look forward to engaging further our affiliates. We have a trade affiliate, we have an insurance, an investment insurance affiliate, and we have a trade
Kwa hiyo tunalenga zaidi kushirikiana na zaidi na washirika wetu mbalimbali, na kwa sasa tuna mfuko maalum kwa ajili ya biashara, na tumekuwa tukishirikiana na kukuza biashara katika nishati na kuwekeza zaidi katika nishati.
facility also. They are all engaged in promoting trading in energy and investing in energy. We have, in Africa alone, the number of projects, as I mentioned, 622 projects in Africa alone in the energy sector.
Na Afrika pekee tumekuwa na miradi karibia 622 peke yake katika miradi 622 katika nishati, na tumekuwa na washirika kama Benki ya Dunia, Benki ya Maendeleo ya Afrika pamoja na taasisi nyingine kama mfuko wa mikopo wa nchi za Kiarabu.
So we have built a lot of bridges also with partners like the World Bank, like the African Development Bank, and other institutions in the Arab Coordination Group, which is the Arab lending institutions. And we know we can build on all of that that has been built up over the years.
Lakini pia tunaamini kwamba tunaweza tukajenga uwezo wetu pamoja kwa miaka mingi zaidi hapo baadaye.
Let me tell you that the Mission 300 looks very promising.
Naomba niwaeleze kwamba ajenda 300 inaonekana ni ya kutia moyo sana, lakini kama nilivyoeleza hapo awali, maelezo ya kina yapo kwenye maandishi yenyewe kuhusiana na mradi huu.
But of course, the devil is in the details, as I mentioned to you yesterday. I think we need to get it right this time. And to get it right is that the private sector has to play a pivotal role in that operation.
Kwa hiyo tunatakiwa kulifanya kila jambo kwa wakati wake, na ili tuweze kufanikiwa katika hili tunatakiwa kuhakikisha kwamba sekta binafsi inashiriki katika uendeshaji wa mipango hii, na kwa vyovyote vile tunatakiwa kuhakikisha kwamba usimamizi na
In the sense also that the regulatory regime has to be conducive to the private sector to be in. I think Ajay today emphasized this, Akin also.
taratibu za udhibiti zinapaswa kuwa rafiki kuwezesha mafanikio haya.
We cannot underestimate the role of regulation. We need separation between legislations, between the provision of the service, the companies that build those services, and those that ensure compliance.
Tunapokuwa na kanuni nyingi sana inakuwa ni kikwazo. Tunapaswa kutenganisha kati ya sheria zinazosimamia usajili wa kampuni, lakini pia kampuni au taasisi zinazosimamia udhibiti na usimamizi na utekelezaji wa sheria.
Those who ensure compliance are the regulators. And all three elements have to operate independently, but very collaboratively.
Na mazingira yote haya yanatakiwa kuruhusu kila taasisi kufanya kazi kwa uhuru, na hivyo ni yatafanikiwa endapo kutakuwa na uhuru.
That way, all of these services, be it electricity or telecom, you will see them growing very fast and becoming very significant in the economic development.
Tutaona nishati au umeme pamoja na huduma za simu zitakuwa kwa kupata mafanikio makubwa.
Looking forward, we in the Islamic Development Bank
Sisi kama Benki ya Maendeleo ya Kiislamu
are very bullish on Africa, and I think we can commit now $2.65 billion.
tumejiimarisha sana Afrika, na tunaweza kuahidi dola bilioni 2.6.
I was waiting for a drum roll for that one.
Nilikuwa nasubiri ahadi hiyo kwa hamu sana.
And that, yeah, you stole my pencil and you changed it.
You did. You have a very sharp pencil.
Naona
And that's going to be 1 billion from the bank itself, 150 million from our private sector arm, the ICD, and 1.5 billion from our trade financing corporation, the ITFC, but also our
kwa hii kwa sasa itakuwa bilioni 1 kutoka benki, na kutoka sekta binafsi tutakuwa kwa ajili ya milioni 150 kwa milioni 150, na fedha nyingine zitakuwa kwa ajili ya taasisi ya mikopo ya IDFC na lakini pia mfuko wa dhamana pamoja na bima.
guarantee or our insurance entity, the ISEC, which provides business insurance and trade insurance, will also insure at least about $2 billion of these activities that are related to energy in Africa.
Vyote hivyo ISEC itatoa huduma za bima na dhamana kwa miradi ambayo itakuwa karibia dola bilioni 2 kwa ajili ya shughuli zote hizi zinazohusiana na nishati au umeme Afrika.
So we are committed. We want to do more in all the countries that are members, and those who are not members, Mr.
Tumedhamiria na tunalenga kufanya zaidi ya hapa na kuongeza idadi ya nchi, na hizi sio takwimu tu, lakini tunataka kuhakikisha kwamba idadi ya taasisi ziweze kuongezeka na kunufaika na fedha hizi.
Minister, those who are not members, we look forward for them to become members of the institution so they can benefit from that. But also, I'm banking on very strong collaborative approach between the World Bank, the African Development Bank, and the other MDBs to really bring about credible
Lakini pia tunawekeza zaidi katika kuwa na ushirikiano bora zaidi kati ya Benki ya Maendeleo ya Afrika pamoja na Benki ya Dunia na washirika wengine wa kimataifa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na mifumo ya kuaminika, lakini pia utekelezaji wa kuaminika katika taratibu zetu, ili tuweze kuhakikisha kwamba
designs and credible implementation of these projects, and also to reach out to each other to ensure that we really are strong believers in joint efforts, because the needs are just huge.
tunaimarisha ushirikiano na jitihada zetu za pamoja.
We need to leverage each other's convening powers,
Tunatakiwa kuhakikisha tunasaidiana sisi kwa sisi, kuhakikisha kwamba tunakuwa na nguvu ya pamoja na
capabilities in certain countries, access to finance and what have you in some countries.
kuzijengea uwezo baadhi ya nchi na upatikanaji wa fedha, kwa sababu kuna baadhi ya nchi zina changamoto, ili kuhakikisha kwamba kila nchi ina jambo la kipekee linaloweza kulifanya.
Each member of us can do something special, but it shouldn't be done alone. We can do a lot together, and I call on all To really focus this time on energy because it is the key to everything good in development.
Hakuna nchi inaweza kufanya peke yake, bali kwa pamoja Tunaweza tukafanya mambo mengi na kwa mafanikio. Kwa hiyo kwa sasa tunatakiwa kujielekeza zaidi katika
Thank you.
Thank you.
nishati kwa sababu ni kichocheo muhimu cha maendeleo ya nchi zetu.
That was fantastic.
Asante sana.
One thing I want to emphasize is we're hearing a lot of really big financing numbers, and financing is critically, critically important.
Jambo la muhimu alilolisisitiza, tumesikiliza mambo mengi na masuala ya upatikanaji wa fedha ni mambo ya muhimu sana, lakini jambo jingine ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na uwezo wa kupata mitaji, na haya ni mambo ndiyo ambayo ni vichocheo vya kutuwezesha kuharakisha upatikanaji wa fedha kiasi kidogo cha fedha kwa ajili ya miradi midogo midogo.
But the other piece that's really important, it's not always a big number, is the grant capital that's needed, either grant capital, ODA, IDA, the things that are the enablers. And this is one of the things that we're doing with the Mission 300 Accelerator is smaller grants up to $1 million to help enable the projects that might cost billions of dollars. And so it's important that we factor in all of that type of capital, money that goes to the Sustainable Energy Fund for Africa that the AfDB, that SMAP also does with the World Bank.
Kwa hiyo tunatakiwa kuhakikisha tunajielekeza katika aina hizi mbalimbali za mitaji kama vile Benki ya Maendeleo ya Afrika, Benki ya Dunia na taasisi nyingine za kifedha.
These are the enablers that make everything happen. I want to turn to our colleague from Italy, Senator Barbaro.
Napenda sasa ni muombe mwenzangu kutoka Italy, Senator
Italy organized last year, and for those of you, he's going to respond in Italian, so you might want to get your headsets ready for our translation.
Barbaro
Italy organized last year the big Italy-Africa Summit and unveiled the Mattei Plan to massively increase investments in Africa, including in the energy sector.
anatoa hotuba kwa Kiitaliano. Mwaka jana aliandaa mkutano kati ya Afrika na Italia kwa ajili ya kuongeza kwa kiwango kikubwa uwekezaji Afrika, ikiwemo sekta ya nishati.
In this context, my understanding is that CDP, the Italian Development Bank, is increasingly looking to make overseas investments.
Kwa hiyo kwa uelewa wangu ni kwamba Benki ya Maendeleo ya Italia inalenga kujielekeza katika uwekezaji huu.
Can you please share with us how you envision the Italian government and CDP can help advance Mission 300?
Unaweza ukatueleza ni namna gani serikali ya Italia na NCDP wanaweza
Grazie. Intanto saluto i colleghi e le autorità presenti. Il tema dell'accesso all'energia in Africa riveste un'importanza strategica per l'Italia, inserendosi pienamente negli obiettivi tematici e geografici delineati dal Piano Mattei, che ha l'obiettivo di lavorare con le comunità africane e i paesi per fornire supporto alla valorizzazione delle grandi risorse umane, culturali e materiali di cui l'Africa dispone.
swala la upatikanaji wa nishati Afrika ni jambo la muhimu sana na la kimkakati kwa na hasa kujielekeza yetu ya kijiografia kama ilivyopangwa kwenye mpango wetu, na mpango huu unalenga kushirikiana na jamii za Kiafrika na
L'Italia, oltre ad essere desiderosa di fornire supporto all'Africa, è interessata a capire come poter crescere insieme, sviluppando percorsi comuni di sviluppo.
watu na maliasili za Kiafrika tayari kuisaidia Afrika. Inapenda kujielekeza zaidi katika kutafuta njia za kusafiri pamoja kwa ajili ya kufanikisha malengo haya, kwa ajili ya kuimarisha safari hii ya pamoja.
Per favorire questo percorso comune siamo ovviamente aperti alla collaborazione con gli strumenti multilaterali che la comunità internazionale mette a disposizione.
Tunatumaini kuwa na ushirikiano zaidi kwa kutumia nyenzo za mashirika ya kimataifa zilizoandaliwa na jumuiya ya kimataifa kwa maslahi ya Afrika na jamii zake, na kwa ajili ya kulinda utamaduni huu.
L'interesse dell'Africa, delle sue comunità, unita alla tutela della sua cultura e delle sue peculiarità, sono le stelle che guidano l'Italia nel cercare partner e alleati per lo sviluppo comune del continente.
Tunahitaji kuwa na mifumo bora ya kuiongoza Italia kwa ajili ya kuweza kuandaa ushirikiano bora barani Afrika.
Gli interventi nel settore energia nell'ambito del Piano Mattei si realizzano con i seguenti obiettivi: ampliamento dell'accesso all'energia delle popolazioni locali, sviluppo di nuove filiere industriali dell'energia come la filiera dei biocarburanti e quella nascente dell'idrogeno verde, sviluppo di infrastrutture energetiche per migliorare l'efficienza delle reti locali e la capacità di interconnessione tra l'Africa e l'Europa, formazione di competenze nel settore energetico per favorire la creazione di posti di lavoro, accesso a sistemi moderni di cottura dei cibi, la cui carenza riguarda circa 1 miliardo di persone in Africa, con conseguenze drammatiche per l'ambiente, la salute, in special modo di donne e bambini.
Jitihada hizi zinazohusiana na nishati zinatekelezwa zikizingatia malengo yafuatayo: kupanua upatikanaji wa umeme, kuandaa mifumo ya upatikanaji wa umeme kwa ajili ya viwanda ikiwemo nishati jadidifu, lakini pamoja kuimarisha miundombinu ya usambazaji wa umeme pamoja na kujenga uwezo wa kuunganisha umeme kati ya Afrika na Ulaya, kutoa mafunzo kwenye sekta ya nishati kwa ajili ya kutengeneza ajira, lakini pamoja na kuandaa teknolojia ya nishati safi ya kupikia kwa ajili ya watu bilioni 1 Afrika, kwa ajili ya kuendana na mazingira ya kiafya na athari za kimazingira na kiafya.
In questo contesto l'Italia conferma la propria adesione e il proprio impegno verso Mission 300 e verso i paesi africani.
Na dhamira hii ni kuonyesha dhamira yetu ya ajenda 300.
L'adesione dell'Italia a Mission 300 consentirà di avviare operazioni di cofinanziamento di rilevanza strategica nei paesi prioritari per il Piano Mattei, assieme alla Banca Mondiale, alla Banca Africana di Sviluppo e a tutti gli altri partner aderenti all'iniziativa.
Italia imedhamiria katika ajenda 300 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na mikakati ya pamoja ya upatikanaji wa fedha pamoja na Benki ya Dunia, Benki ya Maendeleo ya Afrika pamoja na washirika wengine.
In particolare l'Italia ha già creato un gruppo di lavoro con la Banca Mondiale al fine di approfondire alcune opportunità di intervento congiunto a partire dai progetti sviluppi dal Congo, Mozambico, Etiopia, Malawi, Zambia, Tanzania, Kenya ed Uganda, nell'ambito del programma multipaese Accelerare la trasformazione verso un accesso sostenibile e pulito all'energia, a cui si aggiungono i progetti di elettrificazione, digitalizzazione e rafforzamento delle utility energetiche in Costa d'Avorio e Repubblica del Congo.
Mahususi zaidi, Italia imeshaanzisha kikosi kazi cha kushirikiana na Benki ya Dunia kutafuta njia mbalimbali za kupata afua mbalimbali kwa Kongo, Msumbiji, Ethiopia, Malawi, Zambia, Tanzania, Kenya na Uganda, lakini pia kuwa na programu mbalimbali za mataifa mbalimbali kwa ajili ya kuharakisha upatikanaji wa nishati safi na endelevu ya umeme Ascent. Pamoja na miradi hiyo ni pamoja na usambazaji wa umeme, mifumo ya kidigitali na kuimarisha kwa Cote d'Ivoire pamoja na Congo Brazzaville.
Attraverso la propria Partecipazione a Mission 300, l'Italia intende anche sottolineare l'importanza del cofinanziamento come strumento operativo essenziale per agevolare i flussi finanziari verso le principali priorità nazionali di elettrificazione e accelerare il raggiungimento degli obiettivi in questo settore.
Lakini kuhusiana na swala hili tunatarajia kueleza umuhimu wa kuwa na mfumo ya pamoja upatikanaji wa fedha kwa ajili ya kuwa na vipaumbele vya umeme na kuharakisha mafanikio katika sekta hii. Tunatarajia kwamba mapendekezo ya awali ya upatikanaji wa fedha yanaweza yakapitishwa ndani ya mwaka mmoja kwa kuratibiwa kwa karibu pamoja na Benki ya Dunia na serikali washirika kama sehemu ya serikali ya Italia kupitia mpango wa Mattei.
Ci attendiamo che le prime proposte di finanziamento possano essere approvate già entro l'anno, in stretto coordinamento con la Banca Mondiale e con le controparti governative nel quadro degli sforzi del governo italiano per il piano Mattei. L'Italia partecipa finanziariamente in maniera convinta all'azione della Banca Mondiale nel settore del rafforzamento dell'accesso all'elettricità, avendo incrementato il proprio contributo al rifinanziamento dell'Assicurazione Internazionale per lo Sviluppo del 24% nell'ambito di IDA 21.
Italy ni mshirika mzuri wa Benki ya Dunia katika kupanua upatikanaji wa umeme na imechangia vikubwa mchango wake katika shirika la maendeleo la dunia kwa asilimia 28 kwa kupitia IDA 21.
Sottolineo infine le iniziative del Piano Mattei a sostegno dell'esportazione di energia pulita verso l'Italia e verso l'Europa dai paesi nordafricani attraverso analisi come lo studio una roadmap per collegare l'Africa all'Europa per la produzione di energia pulita a cura della Banca Mondiale, finanziato dalla Commissione dell'Unione Europea, e il sostegno a infrastrutture in condizione come ELMED.
Mwishoni naomba kusisitiza mpango wa Mattei kuhusiana na kusafirisha nishati kutoka Afrika ya Kaskazini kwenda nchi za Itali na Ulaya kwa kupitia mradi wa kuunganisha Afrika na Ulaya kupitia nishati safi
Inoltre, con la Banca Mondiale sono in corso contatti quotidiani anche per esplorare ogni possibile sinergia tra Mission 300 e strumenti che il nostro Ministero dell'Ambiente finanzia con risorse grant.
inayofadhiliwa na Benki ya Dunia na Kamisheni ya Umoja wa Ulaya kama sehemu ya kuunganisha miundombinu kama ALMED, lakini pia kuangalia uwezekano wa kuunganisha pamoja ajenda 300 na nyenzo mbalimbali za Wizara ya Mazingira na kama ESMAP kama programu ya kusaidia nishati.
Tra queste cito ESMAP, il programma di assistenza alla gestione del settore energetico, per cui il nostro Ministero ad oggi partecipa con un contributo di 10 milioni di euro e sono in corso contatti per il suo ulteriore finanziamento.
Tumeshatenga euro milioni 10 kwa ajili ya kuendeleza miradi hiyo.
Durante gli ultimi 4 anni il programma nel suo complesso ha mobilitato 19 miliardi di dollari di finanziamenti esteri, facilitando l'installazione di una capacità di produzione di energia rinnovabile da 16,5 gigawatt.
Kwa miaka 4 iliyopita, programu hii tayari imeshakusanya dola bilioni 19 kwa kusaidiwa na wafadhili wa nje kwa ajili ya kujenga uwezo wa nishati jadidifu.
Il programma per l'accesso all'energia pulita con la Società Finanziaria Internazionale, che favorisce il mercato delle energie rinnovabili, in particolare per promuovere la crescita sostenibile del mercato solare off-grid e sostenere i partenariati pubblico-privato in Africa, finanziato dal nostro Ministero con più di 40 milioni di dollari.
Programu ya upatikanaji wa nishati safi kwa kushirikiana na Shirika la Fedha Duniani IFC katika kusaidia nishati jadidifu kwa kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na umeme nje ya gridi ya taifa kwa kushirikiana na wadau au sekta binafsi kwa kupitia Benki ya Maendeleo ya Afrika,
Con la Banca Africana di Sviluppo il nostro Ministero finanzia con risorse grant il Fondo per l'Energia Sostenibile in Africa, che con oltre 12 milioni di euro sostiene progetti di energie rinnovabili, efficienza energetica e accesso alla rete, supportando l'accesso universale all'energia in Africa, perfettamente allineato con Mission 300, sia nei pilastri principali delle ambizioni trasversali.
kwa maendeleo endelevu wa Afrika SEFA, ambapo tayari tumeshatenga euro milioni 12 kwa ajili ya kusaidia miradi ya nishati jadidifu pamoja na ufanisi wa nishati ya umeme pamoja na misheni hii au ajenda hii ya 300 kama nguzo zake muhimu.
Lo strumento di finanziamento del processo di Roma, per cui l'Italia ad oggi ha contribuito con 47 milioni grant e 90 concessionari.
Mchakato huu wa upatikanaji wa fedha wa Roma, Italia tayari imeshachangia euro milioni 47 kama ruzuku na milioni 90, euro milioni 90 kama mikopo nafuu.
Da ultimo, voglio ricordare il forte impulso dato dall'Italia nell'ambito del G7. Tra le tante conclusioni a supporto dell'Africa e l'argomento, ricordo l'iniziativa dei leader Energia per la crescita in Africa, che sta crescendo in questi mesi attraverso il nostro partner implementazione UNDP e che saremo lieti di mettere a sistema con gli altri strumenti attinenti in materia.
Na mwishoni, miongoni mwa mambo mengi, Italia imekuwa ikiongoza Afrika, ikisaidia Afrika. Na napenda niwakumbushe kwamba tayari tumekuwa sehemu ya washirika wa UNDP katika utekelezaji wa miradi yake. Napenda kusisitiza kuhusu nyenzo hizi muhimu za ushirikiano.
Potete contare sull'Italia. Grazie.
Naomba kuhakikishieni kwamba Italia iko pamoja nanyi.
Thanks so much.
Asante sana.
There was one part of that that I just want to highlight for everyone. This is why I mentioned the importance of grant capital, where you mentioned that the $10 million contribution that you've given to date to ESMAP at the World Bank for the Electrifying Africa program helped mobilize $19 million projects for 16.5 gigawatts of power.
Kuna hoja ya muhimu napenda kuelezea hapa kuhusu mitaji kwamba dola bilioni 10 ambazo ni kwa kushirikiana na Benki ya Dunia ni sehemu ya ushirikiano, kwamba mnatarajia kutafuta bilioni 19 dola za Kimarekani kwa ajili ya kusaidia miradi ya nishati, na hili ni jambo la muhimu sana kwa ajili ya upatikanaji wa fedha muhimu kwa ajili ya miradi hii.
So that grant capital, that really flexible money, is incredibly, incredibly important for mobilizing large amounts of money vision like today. So thank you for that intervention. I'm now going to turn to Dr.
Asante sana kwa afua hii, na naomba sasa ni Dr.
Khan. The OPEC Fund has been championing the cause of energy access in Africa for more than a decade.
Khan kuhusu mifuko ya OPEC.
How can Mission 300 and the work on the Energy Compact be a game changer?
Ni kwa kiasi gani ajenda hii 300 inaweza kuwa kichocheo cha mabadiliko na ni namna gani inaweza kuwa
And how is the OPEC Fund looking to support Mission 300?
Thank you, Andy.
msaada kwa ajenda 300?
You see, the beauty of being the last speaker of such a session is that all the money is on the table.
Umuhimu wa kuwa wa mwisho.
There is nothing left to pledge.
Hakuna kilichobaki cha
There's a lot left.
So it's very comfortable for me to answer you.
kuahidi. Kwa hiyo ninafurahi sana kukujibu.
On behalf of the President of the OPEC Fund for International Development, Dr.
Kwa niaba ya rais ya taasisi ya OPEC Dr.
Abdulhamid Al-Khalifa, I'd like to first express our sincere appreciation and thanks to the authorities and the peoples of Tanzania for their hospitality, and also to the organizers and co-organizers for inviting the OPEC Fund to take part in this event.
Hamid Khalifa, ningependa kwanza kabisa kutoa shukurani zangu za dhati kwa mamlaka na serikali ya Tanzania na Tanzania kwa ukarimu, lakini pia kwa waandaaji wa mkutano huu kwa kualika OPEC Fund kuwepo katika mkutano huu.
For me, Personally, allow me just to say that it is indeed quite special to be gathered today in a conference center that bears the name of an illustrious African leader that was and continues to be an inspiration, not only in Tanzania, but beyond.
Kwangu mimi binafsi, naomba mniruhusu kusema kwamba ni kitu cha muhimu sana kuwa kwenye mkutano huu ambao unabeba jina la kiongozi ambaye aliendelea kutoa hamasa sio tu kwa Tanzania lakini kwa mataifa mengine.
So, turning to your question, I think, and I'm inclined to say that it's not so much the how, but I think it needs to be a game changer, right?
Kwa hivyo nikirejea kwako kwa swali lako, nadhani kwamba ninaweza kusema kwamba sio swala la kusema ni namna gani, lakini nadhani inatakiwa kuwa ni swala la kuleta mabadiliko makubwa kwa kuangalia ukubwa wa tatizo lenyewe na changamoto zake.
Given the sheer dimension of the problem and the challenge, of this problem, there is no alternative than for Mission 300 to be a real game changer.
Hakuna njia mbadala zaidi ya ajenda 300 kuwa chanzo cha mabadiliko.
You see, there are reasons to believe that it could be.
Najua sababu ya kuamini hivyo ni kwamba kwa upande mmoja tuna maono makubwa ambayo kinara wake ni taasisi za kifedha za kibara ndani ya bara la Afrika, na kwa upande mwingine tunao pia tunayo utashi wa utashi na kutoka kwa taasisi zingine za kimataifa kuwezesha upatikanaji wa huduma za nishati kwa watu wake ili kupata nishati safi.
We have, on the one hand, a bold vision championed by major international financiers on the continent, I should say the major financial financiers. And on the other hand, we have also a real genuine willingness and effort by national stakeholders to enable access to their peoples to modern energy services and the transition to clean energy solutions. So the combination of these two
Kwa hiyo tukiunganisha
let us believe that there is indeed hope that this initiative could be the right one and make a real change for the people of this continent.
mambo haya mawili inatufanya tuamini kwamba yapo matumaini kwamba mpango huu ni sahihi na kwamba utaleta mageuzi kwa wananchi wa bara hili.
So
Kwa hivyo kinachotakiwa kufanyika hapa kutoka kwa jumuiya ya washirika wa maendeleo ya kimataifa ni kutumia kasi hii ambayo inatokana na maono haya ili kuhakikisha kwamba hiki kinakuwa ni kitu ambacho ni endelevu.
what needs to be done from the international development partners is really to build on this momentum that has been created by this vision, and to ensure also that this is something that is sustainable. So today we will hear pledges, today, tomorrow, commitments.
Kwa hivyo leo tutasikia ahadi pamoja na kesho pia kutakuwa na ahadi ambazo ni mambo mazuri, lakini hiyo si kitu ambacho kitakuwa endelevu kama
That's good, of course, but this is not something that will be sustainable if there is not a true and very effective coordination of this whole initiative.
hakuna uratibu madhubuti wa mpango mzima, kwa sababu mnaweza kuwa mtahitaji
Because you will have, by default, you will need to have a vast array of players from the public, from the private, local, international, and this really needs a thorough coordination.
kuwe na wadau wengi na vyanzo vya fedha kutoka umma, sekta binafsi na washirika wa kimataifa. Na hii hapa lazima pawe na uratibu mzuri.
So I think that would be, for us, really the condition for this initiative to bear fruits.
Nadhani hiyo itakuwa ni jukumu letu, na hilo itakuwa ndio sharti la mpango huu kufanikiwa.
There is something that may sound maybe far-fetched a little bit, but it's a question of timing.
Kuna kitu ambacho kinaweza kuonekana labda ni malengo makubwa mno, lakini ni swala la muda tu.
You see, energy has been apprehended
Unajua kwamba nishati imekuwa ikitazamwa
very much as an infrastructure problem or as an enabler of socio-economic development, which it is, of course, and a vital one, I should add.
kama ni tatizo la miundombinu au kiwezeshi cha maendeleo ya kijamii, na ni kigezo cha muhimu, lakini sasa hivi inaonekana
But now it is also seen as a critical element of global warming,
ni kigezo muhimu sana, hasa kwenye masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, uharibifu wa mazingira, na hizi ni mada zinazungumzwa sana katika ajenda za kimataifa.
environment degradation, climate change. And these are topics that are very high on the global agenda. And I think this could favor
Nadhani kwamba hii ingeweza
or emphasizes the timeliness of this initiative.
kusaidia na inasisitiza kwamba mpango huu umekuja kwa wakati.
You clearly said in your
Na pia umesema katika utangulizi wako
introduction that indeed the OPEC Fund invested for the past decade, I want to say for the past 5 decades, in the energy sector, sorry.
kuhusu OPEC Fund ambapo tumewekeza kwa miongo kadhaa, miongo mitano iliyopita kwenye sekta ya nishati, na si
Not because the institution was established by energy producers and energy exporters.
kwa sababu taasisi hii iliundwa na wazalishaji wa nishati.
The OPEC Fund in this regard is really technology agnostic. We just respond to the priorities of the countries, of our partner countries.
Tunaangalia vipaumbele vya kila nchi au nchi washirika,
But we have invested so far in the past 5 decades some $1.6 billion in the energy sector in Africa.
Lakini tumewekeza mpaka sasa kwa miongo mitano iliyopita kama bilioni 1.6 za dola kwa ajili ya nishati katika Afrika.
Today, I'm very pleased to announce that we will pledge $1 billion US dollar in support of Mission 300.
Na leo nayo furaha kutangaza kwamba tutaahidi dola bilioni 1 za Marekani kusaidia mpango huu.
Thank you for the applause, but it's not finished.
Asante sana kwa makofi hayo, lakini bado naendelea.
We will assess and evaluate the situation at midterm.
Tutatathmini hali ilivyo ambapo mpaka kufikia 2027 kama maendeleo yatakuwepo na kama nchi nyingine zitakuja kuja na mipango yao ya kitaifa, tutaangalia namna ya kuongeza bilioni 1 nyingine ya dola za
That will be end of 2027. And if the progress and if the needs and if new countries adhere to and come up with national compacts, we will consider topping this up by another billion. Thank you very much.
So this is the at least $5 billion panel.
Marekani. Kwa hiyo hili
So this is fantastic.
ni jopo la dola bilioni 5.
One thing I do want to mention, because you mentioned these critical enablers, and we're going to wrap up with this.
Umetaja mambo ya msingi, vile viwezeshi
I'd be remiss if I didn't mention that one of the things that we're doing with Rockefeller Foundation and the Mission 300 Accelerator, recognizing that many of the countries that need to mobilize this financing, often one of their key constraints are having enough people, enough staff.
na mojawapo ni kwenye taasisi ya Rockefeller, lakini kwamba kila nchi lazima itafute rasilimali za fedha, lakini pia kuna haja ya kuwa na rasilimali watu wengi.
So RFCC, Rockefeller Foundation, we're going to be launching the Mission 300 Fellowship Program, which is the start for trying to place people within ministries to help them advance the reform commitments that are necessary, but also to help them mobilize the capital that's needed.
Kwa hiyo kwenye taasisi ya Rockefeller tutakuwa na kutoa mafunzo kwa watu zaidi ya 1000 ili kuwasaidia katika kutekeleza mageuzi haya ili waweze kutafuta rasilimali, na hii ni mwanzo tu.
But this is just the beginning. So with modest amounts of grant money, and I already talked to Remy about this to see if we can do things with friends and with others, that we can expand this so that we make sure that the countries with smaller budgets, smaller governments, smaller populations are able to navigate all of our organizations to really take advantage of the money that's out there.
Kwa hiyo tutaangalia kama tunaweza kushirikiana marafiki na nchi zingine ili kuhakikisha kwamba nchi ambazo zina bajeti ndogo zinaweza kuweza kusaidiwa na taasisi zetu na kunufaika na tutakachotolewa.
So an incredible amount of thanks to all of our panelists and to your organizations, and to all of you.
Kwa hiyo kuna mambo mazuri kutoka kwa wanajopo na kwa taasisi.
And again, a reminder to all the ministers that are here to please remind your heads of state that tomorrow we'll be looking for commitments from them as well.
Kwa hiyo ninaomba mawaziri walioko hapa mwakumbushe wakuu wa nchi, mwakumbushe viongozi wenu kwamba tutahitaji kupata ahadi kutoka kwa wakuu wa nchi
Thanks, everyone.
Ladies and gentlemen, I think one more thank you, and that's to Andy Herkovits for an excellent moderation.
hao. Mabibi na mabwana, tunawashukuru na kushukuru mwendeshaji wa jopo hili.
Let's give him a round of applause. As we take a moment for a photo opportunity, allow me just to bring to your attention a quick information about the Wi-Fi.
Tutapata picha moja, na wakati huo huo ninaomba nilete kwenu taarifa fupi kuhusu
If you are looking for the Wi-Fi, it is the Wi-Fi that reflects the abbreviation of our event, AES 2025, and of course, the password in all capital letters is AES 2025 at guest.
mtandao wa internet. Ni AES 2025 na ira yake ni AES 2025 at guest, na hizo zote ni herufi kubwa.
All capital letters, AES 2025 at guest. As they take their photo, ladies and gentlemen, I'm queuing up, coming up next, our next panel, who are all standing by.
Wakati wakiendelea kupata picha, kuna jopo linalofuata.
And I want to give them an opportunity for us to give them their full attention.
Nitawapa fursa.
Thank you very much, gentlemen.
Nashukuru sana. Baada ya kumaliza picha hiyo mnaweza kutoka.
There's a hand-holding photograph that's taking place with big smiles.
Bado kuna picha zinaendelea hapo.
Thank you very much. Thank you, Andy, to his panel.
Ninaona wanajopo wakitabasamu.
Thank you so very much.
Nawashukuru sana wanajopo kwa ajili ya
Now, ladies